Aqua Farms Hatcheries ni kampuni ambayo imejikita katika uzalishaji wa vifaranga vya samaki aina ya sato nchini Tanzania. Tunavyofahamu, Tanzania imebarikiwa kuwa na maziwa makuu matatu, mito mingi na eneo zaidi ya asilimia 35 ambayo inafaa sana kwa ajili ya ufugaji. Tulikuwa tunawaza ni kitu gani ambacho mtu akikisikia kwa mara ya kwanza atakuwa na picha halisi kabisa ya kwamba tunafanya ukulima wa maji. Na ukulima wa maji ni ufugaji na ukulima wa viumbe maji. Na hii inaweza ikahusianisha ufugaji wa samaki, inaweza ikahusianisha ukulima wa vitu kama mwani, uzalishaji wa algae ambazo ni mimea midogo midogo ambayo inakuwa kwenye maji, vyote hivyo. Na kwa hiyo kwa mapana yake Aqua Farms ni shamba maji. Kubwa zaidi ni kwamba katika swala zima la kufikiria labda ziwa au bahari kama shamba maji, maanake ni kitu ambacho utaendelea kukijali na kukitumia vilivyo bila kuwa na matumizi mabaya dhidi yake. Kwa sababu mtu ukiwa na shamba, si ndio? Kwa namna moja au nyingine utalilinda, utalipalilia na utategemea uendelee kuvuna wakati hadi nyakati. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo jina Aqua Farms ilikuja kwa kuleta shamba maji, na tukimaanisha kwamba mashamba ambayo tutayatengeneza, lakini vile vile kutunza rasilimali maji kama maziwa, mito pamoja na bahari. Na nakumbuka Aqua Farms tulianza mwaka 2016 na tulikuwa wakati tunasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, na mimi na wenzangu tulikuwa tunasoma program inaitwa Aquatic Sciences and Fisheries ambayo ilikuwa inatolewa na kipindi hicho CONAS, sasa hivi SOAF. Na wakati tunapata chakula kimoja cha mchana, tulianza tu kubishana kuhusiana na kwamba ni vitu gani ambavyo Tanzania imebarikiwa navyo na ambavyo havitumiki vizuri na vitu kama hivyo. Tukaja tukajigundua kwamba mada ambayo tulijiingiza ni mada ambayo ilikuwa inachambua kiundani zaidi kile ambacho tunakisoma kuhusiana na swala zima la uvuvi, matumizi ya rasilimali maji. Tukasema kuna haja ya kujaribu kitu. Kwa hiyo tukaanza kufikiria fikiria kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2017. Tulikuwa tunajaribu kuwaza tufungue kampuni, tufungue NGO na vitu kama hivyo. Mwaka 2017 tukasema njia sahihi ya kwenda hapa ni tutengeneze NGO ambayo ikaitwa Aqua Farms Organization, ambapo hii Aqua Farms Organization ikaanza kufanya shughuli zake kwenye mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Na baada ya hapo tukaendelea kutanua zaidi, na kwa kipindi hicho chote iliweza kufikia zaidi ya wafugaji samaki 2500 ambao tumewapa mafunzo mbalimbali ya namna gani wanaweza wakafuga samaki, wakazalisha chakula, namna gani ya kusimamia shamba na vitu kama hivyo. Na tumesaidia zaidi ya mashamba 20 mpaka saizi ambayo yamesimama na yanaendelea vizuri. Kwa hiyo baada ya kwenda tukaona kabisa kwamba tumeshaweza ku excel na kufanikiwa katika kutoa uelewa, tukaona kuna haja sasa ya sisi kuwa practitioners. Kwa hiyo tunakuwaje practitioners? Lazima tufanye biashara ambayo itaweza kwa namna moja au nyingine kuwasaidia wale wakulima moja, lakini vile vile sisi tuwe practitioners wa kile ambacho tunawafundisha. Kwa hiyo tukaanzisha Aqua Farms Hatcheries kutoka kwenye Aqua Farms Organization ikatoka Aqua Farms Hatcheries ambayo registered name yake ni Aqua Eco E-Fish, lakini trade name yake ni Aqua Farms Hatcheries. Kwa hiyo Aqua Farms Hatcheries sasa malengo yake ni kuzalisha vifaranga milioni 2 kwa mwaka, na vifaranga hivi hapa ni kuweza kufikia ile idadi ambayo ya vifaranga ambayo inahitajika sasa hivi Tanzania. Kwa mahitaji ambayo yapo sasa hivi, vifaranga ambavyo vinatakiwa Tanzania ni zaidi ya vifaranga milioni 40. Lakini uwezo wa hatchery zote zikijumlisha za serikali pamoja na za binafsi, uwezo ni kuzalisha vifaranga milioni 10 au 10 na. Mifumo ambayo sisi tunatumia hapa itaelezewa baadaye ni mifumo ya maji ya kuzunguka, ambapo ni mifumo misafi inahakikisha kabisa samaki wanakuwa katika mazingira mazuri kwa afya njema kabisa. Na tunapochukua samaki kama wazazi, huwaga tunachukua wakiwa vifaranga, tunawalea wanakuwa wakubwa, na baada ya hapo wanaanza kuzalisha vifaranga. Kwa vile vifaranga ndio ambao tunawauzia wakulima ili waweze kuzalisha samaki kwa ajili ya mauzo na kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Siku ya leo utajifunza kuhusiana na aina ya samaki, aina ya sato ambazo zinafugwa Tanzania, hicho cha kwanza.
ambapo utaona kuna hao Nile tilapia, lakini pia utaona kuna Rufiji tilapia, lakini vile vile utajifunza namna gani tunafanya ukusanyaji wa mayai, namna gani tunapima maendeleo ya samaki, namna gani tunasimamia mifumo ya maji katika shamba letu, lakini vile vile namna gani tunazalisha na kutolesha mpaka kumfikishia mteja au vifaranga. Katika shamba letu hapa kuna sections kubwa tatu. Kuna section ya kwanza ambayo ni rearing na broodings, ambapo ndo wazazi wanapokaa huko na mayai yanakusanyiwa huko. Alafu kuna sehemu ya pili ambapo kuna incubation, ambapo mayai yanatunzwa pale na kutengenezewa mazingira sawa sawa na yale ambayo mzazi samaki angetoa ili mayai yaweze kuwa vifaranga. Alafu kutoka hapo kuna sehemu ambayo tunaita nursery, ambapo wakitoka pale wanakaa kwa kipindi cha siku 28 kwa ajili ya kubadilishwa kuwa wa jinsia moja, yani kuwa madume tu, ili waweze kuwa tayari kwenda kwa mteja.
Hapa ndio kitalu au section ya kwanza katika uzalishaji wetu wa vifaranga wa samaki ambao tunatumia teknolojia ya RAS. Teknolojia ya RAS ni neno la Kizungu ambalo na maana yake, marefu yake ni Recirculating Aquaculture System. Ni mfumo ambao tunautumia kama mbadala wa mfumo wa kawaida ambao umezoeleka katika ufugaji samaki nchini Tanzania wa mabwawa ya kawaida. Mfumo huu una maji yanayozunguka na maji haya yanapowekwa kwenye bwawa, samaki walipo yanakuwa yana uchafu ule unaotokana na mabaki ya takamwili za samaki. Kwa hiyo maji yale machafu yanakuwa yanazunguka kwenda kwenye machujio, chujio ambalo la kwanza linahusika na taka ngumu, ambalo linachuja taka ngumu na kuacha maji yale ambayo yana taka za taka laini kama amonia ambazo zinaenda sasa kuchujwa kibiolojia katika chujio ambalo tunaliita kama biofilter. Unavyoliona juu kuna wavu ambao ni wavu unaotumika katika mashamba kitalu, mashamba ya kilimo, wanaita shade net, kwamba wavu unaotumika kadiri ya kuleta kivuli. Huu wavu unatusaidia katika masuala mbalimbali kama kivuli, kupunguza miale ya jua katika kwenye maji yanayotumika kwenye shamba letu kwa ajili ya samaki au kwenye mabwawa ya samaki, na vile vile inatusaidia kuzuia wadudu au wale wanyama nyemelezi ambao ni maadui kwa samaki. Sawa. Kwa hiyo huu wavu umeshika mpaka chini, kenge hawezi kuingia akaingia kwenye bwawa la samaki, ndege hawezi kuingia akaingia akala samaki kwenye bwawa. Kwa hiyo hizo ndio faida kuu kwa moja. Na kama unavyoangalia kwenye mabwawa yetu pia kuna ukijani. Ile ni algae ambayo ni mimea ya majini ambayo ina faida kwa samaki sababu ni chakula pia kwa samaki. Lakini pamoja na huu wavu, pamoja na kuchuja ile jua, lakini bado ile mimea inaota, kuonyesha kwamba kiwango cha jua kinachopiga maji yetu ni kiwango cha wastani na kinachotosha kwa ajili ya ukuaji wa kiumbe. Ndio hilo chujio jeusi unaloliona hapo. Maji yanapoingia hapo juu na kupita kwenye hilo chujio jeusi, yanaondoa carbon ambayo ni hewa chafu kwenye maji ambayo ni inaleta athari kwa samaki. Kwa hiyo maji mpaka yakifikia kutoka chini, hiyo hewa chafu ya carbon inakuwa imeondoka na kuyafanya maji kuwa safi kwa ajili ya samaki. Na vile vile haya maji kitendo cha kutiririka chini kwenye maji, kwenye ile surface ya maji, kitendo cha kutiririka vile na kuvunja ile surface ya maji kunasaidia katika kuongeza oxygen kwenye maji ambayo inasaidia katika ukuaji mzuri wa samaki. Kiwango kizuri cha hewa safi ndio matokeo bora ya ukuaji wa samaki wetu wako na uzalishaji pia wa mayai katika samaki wako. Mr. Jerry alivyoongea pale mwanzoni alituambia kwamba hatchery yetu ni science based. Kwa hiyo katika sayansi ndio tunalenga uzalishaji wa juu kwa kutumia sayansi na elimu ya kisayansi, lakini vile vile teknolojia pia inahitaji tafiti ili itumike. Upande wa pili kuna, upande wa kwanza kuna bioblock ambao zinatumika kuongeza oksijeni kwenye maji. Upande wa pili hatujawasha mfumo sababu tunatumia aerator.
Ni kimota kidogo kinachosaidia pia kuongeza oxygen kwenye maji. Kwa hiyo tunaangalia ni upi mfumo mzuri ambao unaweza kutumika na wafugaji samaki nchini Tanzania. Na tafiti ambayo tumeifanya na majaribio ambayo tumeyafanya awali, mfumo wa bioblock unafanya vizuri na kwa gharama ya chini ukilinganisha na mfumo wa kutumia aerator. Sasa tunatoka katika hatua ya kwanza ya mabwawa yetu, tunaenda kwenye mfumo wa machujio. Kwa hiyo karibuni muweze kuonea jinsi maji yanavyochujwa katika mfumo wetu huu. Kama mnavyoona, sehemu ya kuingilia maji katika bwawa letu lile la kwanza ni sawa na sehemu ya kuingizia maji katika bwawa letu la pili, na ni sawa na sehemu ya kuingizia maji katika bwawa letu la sehemu ya tatu.
Aqua Farms Hatcheries ina operate kwa misingi ya kisayansi. Mimi kama ninavyoongea hapa nimesomea bachelor ambayo ni ya masuala ya samaki, lakini vile vile mwenzangu Kretas ana masters ambayo ni ya samaki. Edwin ana masters kutoka China ambayo ni ya masuala ya samaki, lakini vile vile hivi karibuni pia na mimi nitakuwa namaliza masters yangu ambayo pia ni masuala ya samaki. Kwa hiyo tunafanya vitu vingi kutokana na misingi ya kisayansi, na hicho kinasababisha tunakuwa tofauti na hatchery zingine zote ambazo zinafanyika hapa Tanzania.
Kama Jerry alivyosema pale mwanzoni kwamba hatchery yetu inajikita katika sayansi, ni science based. Hivyo kuna utumiaji wa teknolojia za kisayansi na vile vile kuna njia za uvumbuzi au uvumbuzi unafanyika ili kuleta matumizi ya vitu sahihi katika uzalishaji bora. Upande ule tunatumia mashine ambazo tunaziita aerator kwa ajili ya kuongeza hewa kwenye maji, hivyo maji yetu hayazunguki. Upande wa chini tunatumia bioblock ili kuongeza hewa kwenye maji. Sasa hii mifumo miwili inasaidia sasa kuchagua, kuangalia ni mfumo upi bora zaidi kwa ajili ya wakulima wa Tanzania. Na kwa sasa kwa jinsi tulivyoona, bioblock mpaka sasa zinafanya vizuri zaidi ukilinganisha na kutumia zile aerator tunazotumia upande wa pili. Hili ndio chujio letu ambalo linatumika katika kuchuja zile taka laini, na maji yanapotoka kule kwenye chujio la taka ngumu yanaingia kupitia bomba ambazo zinaonekana hapa ndani ya chujio letu, yanaingia hapa kwenye hivi mnavyoviona kama vifuniko. Hivi sisi huku kwetu hatuiti vifuniko, tunaita biomedia, ambao hivi vifuniko vinatumika kama sehemu au makazi ya bakteria wanaosaidia kuvunjavunja kemikali za amonia na kuzifanya zisiwe sumu kwa samaki wetu. Na ukiangalia kuna sehemu zinaonekana kama zinachemka. Hii ni tunaongeza hewa ya oxygen. Bakteria wanahitaji pia hewa safi ili waweze kukua vizuri. Kwa hiyo tunaongezea ili wachuje vizuri maji yetu. Na maji yetu yakishatoka hapa kwenye hili chujio yanakuwa ni maji safi, hayana zile kemikali ambayo ni sumu kwa samaki. Yanaenda kwenye tenki letu ambalo sisi tunaliita gravity tank, ambalo hili tenki maji yanapokusanyika pale yanasambazwa sasa kurudi kwenye mabwawa yetu ya samaki. Yakiingia kwenye mabwawa, tuna uhakika kwamba samaki wetu sasa wanapata maji safi. Kwa hapa Aqua Farms Hatchery, haya mabwawa ambayo nimetoka kuelezea mfumo wa rasi kwa sasa tunaotumia katika zaidi utunzaji wa wazazi kwa ajili ya mayai ambao yakitoka hapa yanaenda kwenye hatching center au incubator ambapo ndipo mayai yanapototoleshea. Kwa hiyo hapa section hii au kitalu hiki ni kwa ajili ya uzalishaji wa mayai tu. Tutakapofika sasa kule kitalu cha kwenye incubator tutamkuta Mr. Edwin Superius ambaye ndiye farm manager, ambaye yeye ndiye ana sayansi zaidi ya utotoleshaji na ukuzaji wa vifaranga. Kwa hiyo nawakaribisha katika incubator yetu.
Karibuni Sehemu ya pili kama Mr. Mbonea alivyoelezea kwenye sehemu ya kwanza. Kwa majina mimi naitwa Edwin Sperius na nitaenda kuelezea sehemu hii baada ya kukusanya mayai kutoka kwenye samaki wazazi kwenye mabwawa, tunayaleta hapa kwenye incubator, kwenye jaa hizi hapa ambazo tunaweka mayai kwa ajili ya incubation ambayo yanakaa kwenye siku 3 mpaka 4 kwa ajili ya utotoleshaji. Tunapoweka mayai kwenye jagi yanabidi yakae yanazunguka kwa ajili ya kuondoa, kwa ajili ya kusababisha utotoleshaji uwe ni wa efficiency zaidi. Unajua mayai yakituama chini utotoleshaji unakuwa au uwe kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo baada ya kuweka hapa mayai yatazunguka, yatakaa kwa siku 3 au 4 na kulingana na temperature ya mazingira ambayo inatakiwa iwe 28 mpaka 30 centigrade. Na baada ya utotoleshaji basi tutawahamisha hawa vifaranga, tutawapeleka kwenye matenki ya kuwalelea au nursery tanks. Hapa kwenye hachari yetu tunakusanya mayai kila baada ya siku 7 mpaka 10. Kwa hiyo inategemea kama jagi moja au beseni moja bado vifaranga havijahamishwa, basi tutatumia beseni lingine ambalo litakuwa wazi. Katika hii hachari yetu ina uwezo wa kuzalisha vifaranga 150,000 kwa mwezi, na katika kila tray hapa ina uwezo wa kuweka vifaranga 25,000. Ndio maana tumeweka beseni 4 na jagi 4. Kwa hiyo jagi moja inaweza kubeba mayai 25,000 na inategemea na uzalishaji wa siku hiyo. Kama umekusanya mayai 25,000 basi yatakaa kwenye jagi moja. Kama ni 50,000 utahitaji mabeseni mawili na jagi mbili. Kama mayai ni mengi yanazidi 50,000 mpaka laki, tutatumia mabeseni yote na jagi zote 4. Ukusanyaji wa mayai hapa kwenye hachari yetu tunakusanya mayai kila baada ya siku 7 mpaka 10. Kwa hiyo inategemea kama jagi moja au beseni moja bado vifaranga havijahamishwa, basi tutatumia beseni lingine ambalo litakuwa wazi. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kutoka hapa,
Baada ya kutoka
hapa yanakaa siku ngapi, na baada ya kutoka hapa yanaelekea wapi?
kama nilivyosema mayai tukiyaweka hapa yatakaa kwa muda wa siku 3 mpaka 4. Yakishatotolewa yolk sac imeondoka, tutawahamisha vifaranga ambao tayari wameshatotolewa, tutawapeleka kwenye sehemu ya kuwalelea au nursery tanks ambapo tutaenda kuwafeed hormone, chakula kilichochanganywa na homoni kwa muda wa wiki 3 mpaka 4 kwa ajili ya kuwabadilisha jinsia yao wawe madume wote. Na baada ya kumaliza pale, tutawahamisha kuleta kwenye rearing tanks ambapo sasa watakula chakula cha kawaida kusubiria kwenda sokoni. Tumemaliza sehemu ya incubation, sasa ninaomba niwapeleke kwenye sehemu ya nursery tanks au sehemu ya kulelea vifaranga. Baada ya kutoa vifaranga kwenye sehemu ya pili ambayo ni incubator, tunawaleta hapa ambapo ni nursery. Haya ni matenki ambayo tunaweka kwa ajili ya kulelea vifaranga, na kila tenki linaweza kubeba vifaranga 25,000. Yapo matenki manne ambayo tunahifadhia vifaranga. Tenki la tano hili ni kwa ajili ya kuhifadhia maji kwa sababu system ya hapa pia ni RAS. Tunawalisha chakula chenye homoni kwa wiki 3 mpaka 4, na wanapofikisha uzito wa gramu 0.2 Basi tunawahamisha, tunawapeleka kwenye sehemu ya nne ambayo ni rearing tanks, ambapo kwa muda watakapokuwa sehemu ile basi watakula chakula cha kawaida ambacho hakina homoni, na basi wakiwa wanasubiria size ya kwenda kwa wateja wetu ambao ni wakulima wa samaki.
Sasa bado kuna wafugaji wengi ambao hawapati vifaranga bora, kuna wafugaji wengi ambao hawapati elimu bora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulivyotengeneza hii Aqua Farms Hatcheries, tukasema kwamba tufanye uzalishaji kwa vifaranga vya aina ya sato kwa sasa kwa miaka 5 hii ambayo tuko nayo, na tutazalisha vifaranga ambavyo tutawauzia wafugaji, lakini vile vile watapata elimu ya namna wanafanya ufugaji. Alafu siku ya mwisho tunategemea wapate mavuno, samaki wapatikane na kila mtu aweze kupata samaki. Plani yetu kwa miaka 5 ijayo, tunategemea tuweze ku cut ile demand ya vifaranga vya samaki kutoka 70% ambapo ipo sasa hivi kuweza kufikia 50% mpaka 40. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu modo ambao tunaitumia sisi hapa ni kuweza kuchanua kuwa na hatcheries zingine karibia kila mkoa wa Tanzania. Kama ukitazama jina letu linaitwa Aqua Farms Hatcheries, sio Aqua Farms Hatchery. Kwa tafsiri hiyo tutakuwa tuna viota vingi vingi katika sehemu nyingi ili kuweza kwanza kupunguza umbali ambapo samaki wanasafiri. Nataka nikutolee mfano, sasa hivi kuna watu wanasafirisha vifaranga kutoka Dar es Salaam kwenda kufika Mwanza, kwenda kufika Mbeya, ambapo ni zaidi ya kilomita 1000 za umbali, ambapo inasababisha vifaranga wengi kufa njiani, gharama zinakuwa ni kubwa kwa ajili ya mkulima hivyo. Lakini malengo yetu ni kwamba kwa miaka 5 ijayo walau tuwe tuna vituo 10 ambao vinazalisha vifaranga Tanzania nzima na vitaweza kumfikia mkulima yoyote aliyepo kijijini popote kwa gharama nafuu na kifaranga ambacho kiko bora kabisa.
Inawezekana kufuga samaki kwa hela yoyote ambayo ulionayo. Inategemea na mtaji mtu alionayo na eneo ambalo anataka afanyie ufugaji. Kwa mfano kama una eneo lako na lina maji ya kutosha, unaweza ukaanzisha samaki hata kwa 500,000, kwa sababu gharama itakukosti pale ni kununua chakula na kupeleka. Kwa mfano ukinunua vifaranga kwetu tutakuuzia kwa bei ya chini, na vifaranga kwa mfano kifaranga kimoja utauziwa kwa shilingi 200, na kama unahitaji vifaranga 200 itakugharimu shilingi 40,000 peke yake, na unaweza ukawaweka kwenye bwawa lako. Kama pesa yako ni ndogo na eneo ulilonalo linaruhusu, unaweza ukatumia bwawa la kuchimba au earthen pond ambalo hutaki ujengei chochote, unaweka tu maji, unaweka samaki wako, unanunua chakula, unaanza kuwalisha. Sehemu hii ni sehemu ya tatu na ni sehemu ambayo inatufikisha mwisho kwa shughuli za hapa Aqua Farms Hatcheries, na kwa maana hiyo nipende kuwakaribisha Aqua Farm Hatcheries, watu wote ambao wanahitaji kujihusisha na ufugaji wa samaki, karibuni sana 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 mpate huduma ya vifaranga vya samaki. Lakini pia kama unahitaji elimu ya ufugaji samaki, unataka kuanzisha samaki, ufugaji wa samaki lakini haujui uanzeje, tunakukaribisha sana, tutakupa mwelekezo kuanzia mwanzo hadi mwisho wa ufugaji samaki. Karibu sana.
Sawa sawa. Hapa shambani kwetu tuna samaki aina mbili. Tuna ambao tunaita Oreochromis niloticus au Nile tilapia ambaye asili yake ni Ziwa Victoria, na mwingine ambaye ni Urolepsis urolepsis ambaye asili yake ni Mto Rufiji. Hizo ni aina mbili za samaki, lakini wote kwa kutazama haraka haraka wanafanana, ni tilapia au sato kiujumla.
Mimi pia ni co-founder wa Aqua Farms Hatchery. Tulikuwa na ndoto za kuhakikisha kwamba vifaranga vinapatikana Tanzania na hii sekta ya ufugaji samaki inakuwa.
Kwa hiyo hizi shughuli zote kuanzia kwenye utunzaji wa samaki wazazi kuja kwenye sehemu yenyewe kwa ajili ya kutotoloshea vifaranga na sehemu kwa ajili ya kutunzia vifaranga ni sehemu ambazo tunatumia information, taarifa zilizopo kutoka kwenye ripoti na tafiti mbalimbali katika kuendeleza hii sekta. Naomba tu nichukue pia nafasi hii kuwashukuru partners wetu ambao tunashirikiana nao. Namba moja kabisa ni Aqua Farms Organization. Wao wanatoa mafunzo kwa watu na kufanya sekta ya samaki itambuliwe na watu wapate kuelewa kwa namna moja au nyingine, wanatupatia wateja. Lakini vile vile tuwashukuru tena zaidi USADF ambao wamewezesha hii kampuni kusimama. Ukiona facilities zote ambazo tuko nazo ni za katika hali ya ukisasa zaidi na zimeweza kupatikana kupitia ruzuku zao. Lakini vile vile nichukue nafasi pia kuwashukuru Wish. Hii pia ni kampuni ambayo tunashirikiana nao kwenye kuendeleza hii biashara, kutengeneza business plan na kuifanya hii biashara ifikie malengo ya miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo. Vile vile nichukue nafasi hii tena kuwashukuru Growpod au Heliponics kupitia Mr. Scott ambaye pia tunashirikiana naye kuhakikisha kwamba ule uchafu unaotokana na samaki, vinyesi, tuna uwezo wa kuutumia kwenye kuzalisha mboga. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa karibu kuangalia ni system gani inaweza ikafaa ili mfumo wetu mzima uwe ni mzuri kwa mazingira, uwe umejifunga kwamba taka ambazo zinatoka kwenye vinyesi vya samaki zitumike moja kwa moja kwenye kuzalisha mboga kwa ajili ya kutumika katika jamii zetu. Sasa tutawatarget zaidi labda watalii pamoja na mimea ambayo inapendelewa sana na watalii pia. Lakini vile vile bila kusahau nichukue pia nafasi hii kuwashukuru Bitcoin. Bitcoin tumeshirikiana nao kwa ajili ya kupata zile bioblocks ambazo kama zilivyokwisha kusema zinatumika kuongeza hewa katika mashamba yetu ya samaki. Vile vile kabisa shukrani zingine zikiendeshwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni ambao wametulea, wametufunza kwenye ile eneo na kutufanya kutuonyesha mwangaza sisi kuja kuwa katika mojawapo ya watu ambao wanaweza kuwa na mchango katika nchi hii katika kuongeza samaki na vipato na kuajiri vijana wenzetu. Kwa hivyo nichukue tu nafasi hii kuwakaribisha sana mlioko majumbani, watu ambao mmeanza kufuga samaki tayari na watu ambao mnatarajia kufuga samaki, angalau kuja kutembelea au kuja kujifunza, tujifunze pamoja kwa sababu sekta hii ni yetu sote, ila sisi ni kama tumechukua tu namna fulani kutengeneza platform ya kuwaleta watu pamoja, kujadili matatizo mbalimbali na kutafuta suluhisho. Unaweza ukaona tuna washirika au partners wengi, hii ni katika namna ya kutafuta suluhisho la kimapana zaidi. Kwa hiyo karibuni sana. Ukipata nafasi, ukitaka kununua vifaranga, mtu yoyote akihitaji vifaranga vya samaki, tunaomba uwasiliane nasi kupitia hiyo namba inayopita hapo chini, na sisi tutakuwa tayari kukujibu na kukuhudumia vizuri sana na kuhakikisha kwamba vifaranga vinafika shambani kwako vizuri na kukupa ushauri katika kipindi chote utakachokuwa unafuga samaki. Hii ni kitu tofauti na makampuni mengi ambayo yanakuuzia tu, bali sisi tunafanya kazi na wewe pamoja mpaka kuhakikisha unapata zao lako la mwisho, na vile vile tunakupa ushauri pia wa kimasoko.
Uzalishaji wa samaki
Biashara.